Yake. Hii ya kusema labda Waziri Masauni ajiuzuru, hilo labda inawezekana shida kwa sababu ni kama kumwamuru rais, lakini ila huyo RCO kweli zaidi sijui zonal crime officer kweli kabisa inawezekana kabisa hata mkuu wa polisi IGP anaweza hata na hiyo kulifanya jamani. Hiyo ni la kwanza. La pili, mimi nafikiri tusimungunye maneno. Hawa vijana wakina Soka, hawa vijana wakina Soka hawa, hivi kweli tukiamua, yani ndugu Muliro, yani mkiamua kabisa nyie polisi, yani si mnaweza mkatupa taarifa tu, kama wako hai tujulishwe, tusaidie nchi jamani, tusaidie yani hawa vijana hawa. Hivi kweli mimi nimezungumza na Soka siku mbili kabla, yani nikimwangalia bado mtoto mdogo. Hivi kweli huyu anaweza katishia nchi kweli? Hivi hatuwezi kukubaliana hapa ndugu Muliro, yani hamwezi kumsaidia IGP mkiondoka hapa. Hebu tujitahidi jamani, ndani ya wiki tuseme huyu Soka na wenzake wako wapi? Hivi kweli hiyo inashindikana? Na mwisho, mimi nafikiri baada ya hapa mambo mengi ameeleza Jaji Makaramba ambayo nafikiri TLS mtakiwa kuandikia mpango mkakati ya kuwafuatilia, si ndio bana? Yani na kelele zipigwe nyingi za kuratify hiyo treaty, kudomesticate hiyo, kutengeneza sheria za ndani, kusudi iweko ni kusudi Muliro rafiki yangu pale aweza kashtakiwa, yani akifanya mambo ya ajabu. Mimi nafikiri kuna kitu ambacho TLS mnaweza mkafanya kutokana na aliyoeleza Jaji Makaramba. Na mwisho kabisa, TLS mlituita sisi wengine hapa kama sijui wataalamu wa constitution. Mimi nafikiri tungeanza huo mchakato wa katiba usimamiwe na TLS na sio na vyama. Mimi niko Chadema, lakini mimi nafikiri Chadema hata ikisema 2 mara 2 kuna wengine watasema lazima iwe ni 5. Kwa hiyo tuache TLS na asasi za kiraia, asasi za kidini, jamani tufuatilie juu ya katiba. Katiba ikiwekwa mamlaka mengi juu ya mtu mmoja, watu wengi wanaweza kajificha nyuma ya mgongo wake wakafanya mambo ya ajabu. Katiba ambayo hairuhusu miiko ya uongozi inaruhusu watu ambao wanatafuta fursa za kujitashirisha kwa kutumia vyeo vya serikali. Lazima itazaa watu ambao watakuwa wanafikiria mambo ya kuteka watu. Lazima tu. Wewe ukiwa na katiba ambayo haina miiko kama alivyokuwa anasema Nyerere. Yaani mtu anaweza katajirika ndani ya muda mfupi ukashangaa, huyu naye ni bilionea tena. Sasa wewe hata na huko wanaoteka duniani mabilionea ndio wanakuwa na squad ya wao wenyewe kujilinda, si ndio? Sasa je, huyu akiwa ni mtu yuko ndani ya dola alafu na yeye ni bilionea, hapo kuna usalama? Tusichukulie mambo ya mzaha. TLS harakisha, tuilazimishe serikali tuwe na katiba mpya. Tugatue, na tuna Jaji Warioba alishatuwekea mtiririko mzuri tu, si ndio bana? Okay. Mamlaka mengi kwa mtu mmoja hapana. Mamlaka kwanza ya kugawia watu kwenye mikoa huko, watu ambao hawajachaguliwa hapana. Bunge ambalo halina meno hapana. Mahakama ambayo inaweza kapigiwa simu, sio mimi nimesema. Mfanyabiashara mmoja mashuhuri wa CCM, bunge ambayo, yani mahakama ambayo inaweza kapigiwa, majaji wanapigiwa simu hapana. Hiyo ndio inatufanya sisi tuweze tuishi kwa wasiwasi. Nashukuru.
Asante. Asante sana, makofi mengi sana kwa Dr. Lwaitama.